Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu wa leo na sasa tumsikize Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ana yapi ya kusema kuhusiana na swala zima ambalo limeibua mdahalo kote nchini, hisia mseto kuhusiana na mtaala huu wa CBC miaka 4 baada ya kuanza kutekelezwa.
Pudding is on eating it. From next week, I'll be going to classrooms again, and you can be sure nothing is going to stop us. There will be a good transition, and if God gives me grandchildren, they must go through CBC, not through a system where you are trained to pass an exam, and when you come out, you really can't even speak English. And if you are very fair to yourselves, you listen to the so-called experts who say 844 is very good. Some of the lawyers now can't speak English. Excuse me, please. If you listen to them. Not like lawyers 30 years ago who could speak and you get lost. Now me as a common person who didn't pass in English, I speak better English than some of the lawyers. Why? Because basically they cheated in the exams. That cheating is not going to be possible in CBC.
Haya, natumai umemsikiza vyema kabisa Bwana Echesa wakili, tuambie umemsikiza pale, kamwe hakuna kurudi nyuma.
Nimemsikiza vizuri, na iwapo waziri wa elimu atataka kusikia mawakili wakizungumza Kiingereza, akingojea juma lijalo tutakuwa mahakamani kupinga mtaala wa CBC, atasikia Kiingereza chetu na akiheshimu.
Naam.
Lakini huku kujipiga kifua kwa waziri wa elimu Bwana Magoha ni baadhi ya masuala yanayochangia kugonga mwamba kwa mtaala wa CBC. Badala ya waziri kuwahusisha washikadau kuleta pamoja na kusema ni suluhisho lipi ambalo linaweza kutetea huu mtaala, yeye anajipiga kifua na kupeana picha ya taifa kwamba mtaala huu unatekelezwa vizuri. Narudia kusema kwamba Wizara ya Elimu haijajipanga kutekeleza mtaala huu. Nitawapa mfano mmoja. Mwaka wa 2023 kutakuwa na wanafunzi wa mtaala wa CBC wa kwanza wakijiunga na shule za sekondari daraja la chini. Lakini kufikia leo hakuna mipango kutoka kwa wizara kama kweli hilo daraja la shule za sekondari za daraja la chini litakuwa kwenye shule za msingi ama litakuwa kwenye shule za upili. Hawajajenga madarasa, vyuo vikuu havijaanza kuwafunza walimu kufunza masomo ambayo yaliletwa na mtaala wa CBC. Leo hii walimu wanaofunza sayansi kimu ni wachache sana humu nchini. Hata shule ikitaka kumwajiri mwalimu wa sayansi kimu wanamaliza miezi mitatu wakingoja mwalimu ajitokeze. Lakini mnamo mwaka wa 2023 tutahitaji kuwaandika walimu wa somo la kilimo, walimu wa masomo ya sanaa, walimu wa sayansi kimu, na shule na vyuo vikuu havijaanza kupeana hayo mafunzo. Kumfunza mwalimu inahitaji miaka 4 na tumebakisha mwaka mmoja na nusu ili kupata wale wanafunzi. Vipi tunasema kwamba tunaendelea mbele? Na Magoha hajatuambia swala la teknolojia. Mtaala wa CBC lazima utekelezwe kupitia kwa teknolojia, tarakilishi. Tujiulize leo, serikali akiwa Magoha wampeana tarakilishi ngapi kwa wanafunzi wa shule za msingi ambao wako chini ya mtaala wa CBC kuwasaidia? Ukiangalia vitabu wanasema Google, then follow this procedure. Ni vipi mzazi wa kawaida ambaye hata hana simu, hana tarakilishi atamsaidia mwanafunzi wake au mtoto wake kufanya haya mazoezi wanayopewa walimu?
Daktari.
Asante sana Wakesho. Mimi kama mtaalam wa mambo ya mtaala tayari hata hapa mahali ambapo nimeketi ninashikwa na wasiwasi na huzuni, kwa sababu hata yale matamshi ambayo yanatoka kwa mdomo wa wakili, kama wanafunzi wanatizama nyumbani na wazazi, tayari hizo ndo ninasema dhana ambazo zina confuse, zinapotosha dhamira kabisa ya haya masomo. Wanafunzi wapendwa, msizingatie ni nani anaongea Kiingereza, ni nani haongei Kiingereza. Sisi tunajali maslahi yenu. Wazazi, wakili hapa amezungumzia mambo ya gharama. Nilisema mtaala wa CBC ni kujenga, na iwapo utamjenga mtoto wako ni jinsi kujenga nyumba. Iwapo utasaidiana kutambua kile kipawa ambacho mtoto yuko nacho, lazima pia na wewe kama mzazi uwe na sehemu yako ya kufanya. Alafu wakili hapa anazungumza kuhusu swala la walimu. Tafadhali wazazi na wale mnaonisikiza, Mtaala wa CBC haugeuzi yule mwalimu aliyekuwa akifunza historia, atazidi kufunza historia. Haibadili yule mwalimu aliyekuwa akifunza kilimo, atazidi kufunza kilimo. Tofauti ni kwamba imegeuzwa katika mwalimu kuja tu darasani kuongea ni kama mashini ya tepereta, kubadilisha kumpeleka kwa mwanafunzi aweze kuelewa mwalimu alisema vipi, ni jinsi gani ninavyoweza kutumia jambo ambalo mwalimu amesema darasani kujitegemea maishani. Walimu, nitaongea na nyinyi na kusema kwamba nafurahi mmefanya kazi nzuri mpaka kufikia wa sasa, lakini CBC inasema tuanze na mazingira, zile vitu zilivyo katika mazingira. Wakili anasema lazima tupige chapa, sijui ni samaki ni nini. Hata kule kwenye vijiji, kama wameuliza mwanafunzi living things, tuna kuku, tuna mwanafunzi mwenyewe, kama ni non-living tuna mawe na kadhalika.
Haya.
Mimi ninasema hivi, hizi ni mbio nzuri. Mzazi umempeleka mtoto wako shuleni kwa sababu hautaki akuje kukaa nyumbani kama yule aliyepitia kwenye 844. Tukimbie hizi mbio na watoto wetu, na serikali inajaribu vilivyo, ingawa haiwezi kufanya mpaka ifike 100%, lakini inajaribu na tuendelee, hakuna kurudi nyuma. Kwenda kotini kusiwape tumbo baridi. Watoto muendelee, kesho mfunzwe, walimu mfunze wanafunzi wetu.
Naam, ningependa basi tusalie kwako hapo. Kuna hili swala ambalo wakili alikuwa ameliibua mwaka 2023.
Yes.
Kuna mwanafunzi ambaye anakutazama, kuna mzazi ambaye anakutazama, mtoto wake pengine ako ile atakuwa grade ya 6 ambapo sasa atakuwa akielekea katika ile junior academy. Kuna huyo ambaye ako darasa la 7 atakuwa sasa amemaliza mtihani wake. Wote hawa karibu milioni 2 watakuwa wanaenda kugongania pale. Tunaarifiwa kwamba serikali imetoa shilingi bilioni 4, lakini washikadau wanasema huenda zisitoshe kujenga madarasa zaidi kufikia wakati huo. Sijui kama wewe swala hilo utaliangazia vipi? Maanake ni swali ambalo limeibua wasiwasi, wengi wakiona kwamba pengine serikali haijajipanga, pengine huenda kukawa na msukosuko wakati huo. Kwa kifupi tu, maanake muda huu.
Asante. Mimi nitasema hivi, kwa upande wa serikali, mimi kweli nauunga mkono huu mtaala wa CBC na nasema kwamba CBC ndio zawadi kubwa kabisa serikali hii itawahi kuachia nchi yetu.
Naam.
Lakini ninaomba msijali akicheka ni kwa sababu haelewi. Ukiwaona wanafunzi, tutakuwa na darasa la 6 ndio, lakini kuna jambo ambalo tunasahau.
Naam.
Darasa la 7 na darasa la 8 halitakuwa na wanafunzi. Kwa hivyo kwenye shule za misingi tutakuwa na darasa 2 ambazo hazina wanafunzi. Serikali itaamua iwapo itapeleka junior secondary kwenye shule za msingi, kwa sababu kuna darasa 2 tayari ambazo hatutakuwa na wanafunzi, na kwenye ile sekondari tutakuwa na darasa moja ambayo haitakuwepo na wanafunzi. Jambo ambalo tunahitaji kufahamu ni kwamba tukiwa na transition kama hii, serikali inatoa hiyo mikakati kama imeshakwisha itayarisha. Jambo ambalo mimi nitaomba serikali ni kwamba wacha tuwahamasishe wale wazazi, kwa sababu watu wengine wanajaribu kukanganya huu mjadala kwa sababu hatujawahamasisha wazazi.
Ukimalizia.
Wazazi wahamasishwe, kwa sababu kuna watu wawili hapa, two important stakeholders, ni mzazi na mwanafunzi. Mwanafunzi, jinsi nimesema, mimi nimefanya utafiti mwingi sana, wanafunzi wanapenda wa CBC. Kwa hivyo wazazi mnahitaji hamasisho, na hamasisho ni kwamba wazazi msiwe na wasiwasi. Serikali ni kitu ambacho kina mpangilio. Mambo ya curriculum ni mambo ambayo yana mpangilio. Kila kitu kuna ndoto, ni ndoto, na hiyo ndoto kuiadhimisha kuna mipangilio.
Ni ndoto ambayo itatimia. Kauli yako ya mwisho, maanake hakuna muda.
Kauli yangu ya mwisho kwanza pia ni kuwaeleza kwamba mimi sio wakili tu, mimi ni mwalimu wa Kiingereza na somo la Kiingereza ambaye amefunza shule ya msingi akafunza shule ya upili. Kwa hivyo nikieleza changamoto ama shida zinazokumba mtaala wa CBC ni shida ambazo mimi nimeziona kama mwalimu.
Naam.
Na shida kubwa ya CBC ni mawazo kama aliyonayo Profesa Magoha na daktari hapa, kutekeleza mswada wa CBC kwenye mawazo yetu, kwenye boardroom zetu na kwenye jumba la jogoo.
Haya.
Lakini ukienda kwenye vitongoji, mtaala wa CBC hauendelei, haufanyi kazi. Nina matumaini kwamba serikali itafunguka macho, Wazazi wanaumia, wanafunzi wanaumia kwa sababu hawana rasilimali za kutumia kujifunza kupitia mtaala wa CBC.
Haya.
Na serikali itatupilia mbali mtaala huu ili tujipange tuanzishe tena.
So dakta kabisa mtazamaji, huyo ni Ken Echesa, huyu ni wakili na vile vile mtaalam wa masuala ya elimu. Muda hauko nasi.
Ningependa kabisa niseme tu neno moja.
Na tutarejelea swala hili bila shaka mtazamaji, hatuna muda.
Mtanipa nafasi tafadhali?
Swala hili tutakuwa tunaliangazia tena kwa kina wakati mwingine, na nimekuwa nilivyokuarifu Ken Echesa, mtaalamu wa masuala ya elimu, na vile vile Daktari Jane Imbunya, huyu pia ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Wote hapo wakijaribu kuchanganua swala hili kwa kina, na muda umetupa kisogo, lakini tutakuwa tunaendelea tena wakati mwingine. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nitakuwa nampisha Mary Atwoli na taarifa za KTN leo. Shukran sana kwa muda wako. Kwaheri.
Asante sana.